Naitwa Asha Juma Kitandala, ni katibu wa Umoja wa Wanawake wa mkoa huu wa Shinyanga. Chanzo cha moto huu inaonyesha kwamba ni shoti. Kwa maelezo ya watu waliokuwepo, shoti imeanzia eneo hili. Kuanzia eneo hilo ndio shoti ilipoanzia. Lakini changamoto kubwa ni kwamba ushirikiano wa watu wa fire umekuwa mdogo, kwa sababu wamefuatwa mapema lakini hawakufika kwa wakati.
Naam.
Mimi nimepigwa toka saa 10. Lakini kutoka ninapokaa kule Mwasele mpaka kufika huku hakuna usafiri. Na baada ya kupata taarifa nikapigia katibu wa chama mkoa, tukaweza kuja wote pamoja na katibu wa chama.
Naam.
Tumekuta wanaendelea kuzima moto, fire tayari wamefika, wanaendelea kuzima moto. Usiku ulikuwa ni mwingi, walinzi walikuwepo wamelala, lakini walinzi wametusaidia sana. Kijana huyu Atigo jirani yetu hapa amewafuata mpaka, alitoa taarifa na akafuata watu mpaka kule fire, ofisi ya fire kuambia kwamba tayari kuna shoti huku, tunaomba msaada wenu. Laiti kama angefika kwa wakati ile saa 9, maana moto umeanza kushika kuanzia saa 8. Shoti imetoka saa 8 za usiku. Wamefuata kule, kama wangefika kwa wakati na imani vitu tusingepata shoti kama hivi. Ushauri wangu kama katibu kwamba zimamoto bado ni changamoto kwa mkoa wetu wa Shinyanga, kwa sababu matukio sio mara ya kwanza, na kama angefika kwa wakati tusingepata matatizo yote haya. Tunavyo vibanda vitatu ambavyo vibanda vitatu vimesalimika, vitatu tu katika vibanda 14. Kama wangefika mapema tiranie zimamoto ile saa 9, na imani vibanda zaidi ya 10 tungeweza kuviokoa. Kwamba ulinzi wa zimamoto bado kwa mkoa wa Shinyanga ni changamoto.
Kwa majina mimi naitwa Bilevya Silvanus Rafaeli, ni askari ninayelinda ofisi ya Tigo Shop hapa na kampuni yangu ya SGA. Jana majira ya saa 9 kama dakika 20 hivi nilisikia kama vile shoti, lakini sikutambua kama ni shoti, nikawa nimepuuzia. Lakini baada ya kama dakika 5 nikawa nimeona kuna moshi umetanda juu, ikabidi nishuke chini kuja kuangalia nini kinachoendelea, nikakuta kuna moto ndio umeanza kuwaka juu ya jengo hapo.
Sehemu gani?
Hapa juu ya jengo hapa.
Aha.
Nilivyoona ule moto na kuna wakina mama hapo baadhi wakawa wameshaanza kupiga kelele na wao wameshauona. Haraka haraka ilibidi nichukue bodaboda na kukimbia ofisi za fire pale kwa msaada zaidi. Nimefika pale ofisi za fire, nimewaeleza na wao wakawa wamekubali, wakasema wanakuja. Ikabidi mimi nirudi katika posti yangu. Nimekaa kama ndani ya dakika 28 na wao ndo wakawa wamefika, lakini moto ulikuwa umeshakuwa mkubwa, wakaanza shughuli hiyo kwa pamoja. Hatua ya kwanza kabla ya yote tulijaribu kama kumwaga mchanga na maji, lakini tukaona huu moto kwa mchanga na maji hatutoweza. Ikabidi kuchukua jukumu la kwenda pale pale fire kwa msaada zaidi, kwa sababu moto tayari ulikuwa umeshaanza kuwa mkubwa. TANESCO walipofika hatua ya kwanza ni walikata umeme haraka haraka, wakaanza kushusha hizo mita na kukatakata zile nyaya na kuzipiga chini pale zile mita.
Mimi naitwa Johari Ramadhani. Nimepigiwa simu saa 9:30 kwamba jengo la JJ linaungua. Nimefika hapa mimi saa 10, kila kitu kimeisha. Yaani sielewi, yaani sielewi.
Wewe unamiliki nini hapa?
Saluni ya nywele.
Ehe. Naam.
Kwa simu na duka la jirani.
Ehe.
Yeye alikuwa ameshafika.
Hali haikutaje ilipofika?
Moto wameshazima ila kila kitu kimeshaungua.
Kuteketea.
Kila kitu kimeshaungua.
Naitwa Amani Makuli. Nimepata kwenye saa 9 kasoro hapa, nimefika saa 10 kamili.
Naam. Ukakuta hali ikoje?
Yaani hali ilikuwa tete, ikabidi wavunje milango, nikawa wamevunja kufuli moja, la pili ikabidi niwape funguo.
Mhm.
Wakafungua, walipofungua kufungua humu ndani moshi umejaa. Hakuna hata kimoja kilichookoa.
Mm.
Vyote vimeteketea.
Naitwa Rosia Faustini, ni mwangalizi wa JJ hapa Dasta.
Yes.
Yaani taarifa nimezipata ile saa 9 ya usiku, alikuja mteja mmoja akanigongea na anahitaji chumba. Nikampa hicho chumba, nikalala kama dakika 15. Nikasikia kelele humu ndani kunapiga makelele yale kama kelele kama kuna mtu mule ndani. Nikasema ngoja nitoke kuchungulia, nikakutana na moto unawaka. Ndio kutoka nikapiga kelele watu nikawaita waliolala humo kwamba tokeni kuna moto.
Mm. Mm.
Ndio kutoka nikampigia Frank simu, nikatoka mlinzi nikamuita, akasema kuna shida gani? Akasema kuna moto unawaka. Ndio akawapigia wa fire pale waje.
Lakini hawakuja mpaka akafikia hatua ya kuwafuata. Frenki ndio bosi wetu wa hapa kwenye hii nanili miliki ya hii gesti. Hakuchelewa, alitumia kama dakika 5, alifika saa 9:25. Moto umeanza kuwaka saa 9:22.
Na moto umeanzia maeneo gani katika jengo hili?
Umeanzia kwenye hili dirisha la hapa hivi katikati huko mbele.
Naitwa Edward Flavianus, ni mwanga wa janga hili la moto. Ninahusika na aluminium na welding. Ofisi yangu imeungua kila kitu, sijafanikiwa kuokoa kitu hata kimoja. Taarifa nimepata saa 10. Kuna bodaboda alikuwa anapita hapo, ananifahamu, akaona ofisi yangu inateketea kwa moto, akanipigia simu. Muda ule ule nilifika, nikakuta kuna gari la zimamoto, japo changamoto ilikuwa ni maji. Ile gari iliishiwa maji. Wakati wanaenda kujaza maji huku moto ukaendelea kuteketea, kwa hiyo kila kitu sijaweza kuokoa hata kitu kimoja. Kwa haraka haraka ni vigumu kutokutambua thamani iliyopo, lakini nina vitu vingi, kwa sababu anayejua vitu vya aluminium na welding ni vitu ambavyo vina thamani nyingi. Kwa hiyo yani kiasi fulani sio chini hata ya milioni 20, hata mashine zilizopo zote
Imeteketea.
zimeteketea kwa moto, yani sijaokoa hata kimoja. Ushauri wangu wa zimamoto wenzetu, inatakiwa waongeze juhudi na nguvu kwenye swala hili la moto, maana wamefika, gari lenyewe lilikuwa moja. Tunashangaa sisi watu tuliopo mjini na watu walioko vijijini watapata shida zaidi, maana sisi tegemea tupate hata magari mawili au gari moja lingekuwa na maji mengi lingesababisha, lingeweza kusaidia ili kuzima moto kwa haraka. Magari yangekuwa mawili na vijana wangekuwa sharp, maana tumeonekana hata vijana waliowaleta bado walikuwa ni wakufunzi, walivyokuwa wakilowana na maji tu wanaishiwa nguvu za kuendelea kuzima moto.
Naitwa Frank, ndo mmiliki wa hiyo duka hapo iliyoungua, ni mmoja wa mmiliki. Pata taarifa, nilipigiwa simu kuanzia saa 9 nafikiri na nusu hivi, nikaja hapa nikakuta kuna moto, tukakimbia fire, wakapewa taarifa, lakini nafikiri wamechelewa sana kufika, ambapo wametusababishia hasara kubwa mno. Maana mimi hapa nimepoteza, yani nafikiri nimepata hasara zaidi ya milioni 40 na kitu, maana sijaokoa hata kitu kimoja. Duka langu lilikuwa na bidhaa mchanganyiko, pazia, vitu vingi sana, siwezi kutaja moja moja, lakini ni vitu vingi vilikuwepo.
Yani.
Moto ulitokea kuanzia kwenye hii switch nyuma yangu.
Aha. Kwa hiyo kule fire baada wakachukua kama muda gani kufika kwenye eneo la tukio?
Wamechukua muda mrefu sana. Yaani kama wangeliwahi kwa muda ule ambao tumeenda, madhara makubwa yasingetupata sisi wafanya biashara wao. Maana mimi pale tumefika kama saa 9. Umeona? Kama lakini wao wamekuja hapa zaidi ya kwenye saa 10 na kitu alfajiri. Kwa hiyo wametumia yani muda mrefu sana, na kutoka hapa kwenye jengo mpaka kwa wapo ni sehemu karibu sana.
Fire hajafika, hamkuwa na juhudi binafsi labda za kuzimazima?
Juhudi zilikuwepo, lakini sasa jengo hili ni kubwa sana kama mnavyoliona. Juhudi zilikuwepo tukishirikiana hapa, afu na ilikuwa saa 9 usiku. Kwa hiyo tulikuwa ni wafanyabiashara wachache tunaomiliki ambao tulikuwa tumefika. Tulikuwa kama watatu sio wawili. Na mna mzima kwa maji.
TANESCO.
TANESCO walifika kwa wakati, maana ndio walitusaidia wakakata umeme.
Aha.
Silaji Zanieli Msagati. Taarifa kuna afande wa Tigo ndo alikuja kutuambia, tukaja tukakata umeme, ndio watu wa kwanza kufika.
Aha.
Kwa sababu umeme ulikuwepo na ndio watu wa kwanza tukakata umeme, wala kulikuwa sio shoti ya umeme.
Chanzo mnahisi nini hasa nyinyi kama watu wa TANESCO?
Chanzo hatuwezi kujua kwa sababu mara ya kwanza moto ndio ulipuka kwa juu kwa wakati mmoja, ulilipuka juu.
Ngoja nitakupigia.
Baada ya kulipuka juu ndio tukaja kuangalia, tulianzia moto nyuma, kwenda kuangalia mbele umeme unawaka, nyuma umeme unawaka. Tukaenda kuzima umeme. Na hisi ndani kulikuwa na shida tu ndani kwao.
Naitwa Mrakibu Martin Nyambala, kamanda wa zimamoto na uokoaji mkoa wa Shinyanga. Leo majira ya saa 9:51 tumepokea taarifa ya wito kwamba kuna tukio la moto hapa mjini katika maeneo ya TRA, opposite na TRA, na crew ya zamu imetoka usiku majira hayo kama dakika 3 kabla baada ya tukio kuripotiwa, na wamefika eneo la tukio. Bahati mbaya ni kwamba wamekuta tukio tayari limeshakuwa kubwa, na katika lile eneo ambalo linaonekana ni nyumba ya maduka na pia kuna nyumba ya wageni, moto tayari ulikuwa umeshaenea katika sehemu kubwa ya maduka yaliyopo katika eneo hilo. Kwa hiyo wapiganaji wamefika kwenye eneo la tukio, Pambana na kuweza kudhibiti moto usiweze kuenea katika maeneo mengine ya nyumba, ambapo mpaka tukio linakwenda kukamilika tulifanikiwa kuokoa nyumba 6, kwa maana maduka 6 kati ya maduka 13 yaliyokuwepo katika eneo hilo. Kwa maduka 7 yamekwisha yameteketea. Na shida hasa inaonekana ni kwamba tukio liliripotiwa kwa kuchelewa kidogo, na kwa nature ya eneo lilivyokaa, nyumba moto ambapo umeanzia ni katikati, tunaweza tukasema katikati, ambapo mtu kutazama kwa mpita njia ni ngumu. Kwa hiyo inawezekana mpaka tukio limekuja kuonekana kwa watu wengine, na kwa majira yale ya saa 9 usiku tukio mpaka limekuja kubainika kwa watu wengine tayari ilikuwa limeshakuwa tukio kubwa. Mimi niwaombe wananchi kwa ujumla wao, linapotokea tukio, anapoona tukio, kitu cha kwanza cha kufanya ni kupiga namba ya dharura ya 114. Hii namba ni ya bure na inapatikana muda wote. Ambacho nimekiona baadhi ya wananchi likitokea tukio anampigia kwanza bosi, hasa ilipotokea hapa. Ukifuatilia taarifa zinasema kwamba mtu aliyeliona tukio wa kwanza alipiga simu kwa mwenye duka na supermarket ambayo ilikuwa ndio ipo katikati pale. Alipiga simu kwa mwenye supermarket hiyo. Kwa mwenye supermarket ikachukua pikipiki mpaka kufika kwenye eneo la tukio ni muda huo. Na moto unakuwa ndani ya dakika 5 moto unakuwa mkubwa, na kulingana na aina ya vitu vilivyokuwa katika maduka haya moto umesambaa kwa haraka. Kwa hiyo ambacho tunawaomba wananchi na waweze kuzingatia muda wote ni kwamba anapoona tukio la moto au tukio lolote la ajali ambayo haihusishi tukio la kihalifu, apige simu namba 114. Simu hii iko inapatikana muda wote.
Baada ya kufika eneo la tukio, labda mlibaini chanzo cha moto hasa inaweza kuwa kitu gani?
Mpaka sasa bado chanzo cha moto hatujakibaini. Tunaendelea kufanya uchunguzi ili kujua shida ilikuwa wapi, kwa sababu tumejaribu ku trace moto ulipoanzia. Moto umeanzia katika sehemu ambayo ilikuwa ni supermarket, na eneo hilo tumeongea na mmiliki wa eneo hilo, ametuthibitishia kwamba umeme ulikuwa umezimwa. Sasa kama umeme ulikuwa umezimwa, ulikuwa umezimwa kwenye main switch. Sasa kama ulikuwa umezimwa kwenye main switch, inawezekana kuwa kuna hitilafu katika maeneo mengine au kwa kuna chanzo kingine ambacho bado hatujakibaini. Kwa hiyo kwa chanzo exactly siwezi nikasema kwamba kilikuwa ni hiki mpaka tutakapokuwa tumejiridhisha kujua nini hasa kilichosababisha moto uwake katika maeneo haya.